Yes, bana, dabi ya Kariakoo imetamatika pale Zanzibar na imetoka kwa suluhu ya bila kufungana 0-0. Niko na shabiki hapa kindakindaki wa Simba Sports Club. Malaika wa Simba. Malaika wa Simba, habari yako?
Kwanza kabla sijaitikia salamu yako, kwa kwanza kuna kitu ulivyoanza kujiintroduce umekosea. Sio dabi ya Kariakoo imeisha bila bila. Hapana, sema dabi ya Kariakoo imeisha kwa kudhulumiwa klabu ya Simba Sports Club goli lao na pointi zao tatu.
Kwani matokeo yanasemaje?
Matokeo ni ya dhuluma. Matokeo ni ya dhuluma. Simba tumedhulumiwa dhahiri shahiri kwamba goli tayari tulishapachika. Selemani Mwalimu alishamchezesha na kuweza kumpachika Djigui Diarra, na Djigui Diarra akaachia. Alivyotekenywa Djigui Diarra akacheka, watu wakaweka. Sawa. Na aliyoweka ni Selemani Mwalimu. Mwalimu kazi yake si kufundisha watoto.
Walimfundisha Diarra jinsi ya kufunga.
Yes, kwa hiyo alimfundisha Djigui Diarra kwamba wewe ni mtoto, mimi ni mwalimu, mimi nimepewa kibali na Mungu kuwafundisha watoto wangu wote.
Unahisi marefari wa Tanzania ni wapi huwa wanakosea kwenye dabi za Kariakoo?
Wanakosea kwenye engo moja. Kwanza wako tayari kupokea rushwa kwa sababu ya kuangamiza klabu moja. Yaani rushwa ndio imekuwa katika engo muhimu sana. Matokeo ya juzi yamedhihirisha kabisa ni issue ni rushwa kwa sababu za msingi. Linesman anasema mtu ameshika, lakini refali wakati yeye anasema kwamba hakuona chochote kile. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo kwamba inaonekana kwamba tayari ni mchongo ulishachongwa, kwamba ile mechi ishaandaliwa kwamba mechi iishe sare. Kwa hiyo maana yake marefali wengi hawafuati taaluma yao, elimu yao, uprofessional wao, bali wao wanafuata kile walichofinyiwa. Shida kinachosumbua ni kufinyiwa.
Tukiachana na marefari kuharibu mechi ya dabi ya Kariakoo, umekionaje kikosi cha mnyama Simba Sports Club?
Hichi kikosi baada ya msimu kumalizika tutaomba kwanza tucheze na nani, tucheze na Barcelona, tutaomba tucheze na Real Madrid, tutaomba tucheze mechi za kirafiki na Man City. Nitaomba viongozi wa Simba kama watanisikiliza, na pia tucheze na bingwa, nafikiri kwamba atakuwa bingwa wa EPL ambaye ni pale nchini Uingereza, ambaye ni Arsenal. Nitaomba Mwenyezi Mungu atubariki kwamba Simba tuweze kucheza na hivyo vilabu ambavyo sasa hivi viko vya moto kweli kweli barani, yani kwamba barani Ulaya na pia na duniani kote. Kwa hiyo na sisi tunaingia kwenye historia kuwa na kikosi ambacho kikosi bora na wachezaji bora.
Kwa kusema hayo, jibu lako ni kwamba kikosi cha mnyama kimeimarika barabara. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kusema kwamba Mangungu apepewe au ile sakata la nani lile limeisha.
Mimi jukumu langu ni kumwambia magoli ya pepewe. Mangungu hawezi kupepewa siku zote. Aliyokamatwa na ngozi huyo ni mwizi tu. Sawa.
Au Mondo apepewe.
Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye kupepewa ni yule ambaye anatoa fedha, ambaye ni tajiri, bilionea, kipenzi cha wana Simba Sports Club. Mimi mwenyewe hapa nilipo natamani hata siku moja tu kwamba nikutane na Mo Dewji.
Lakini nyinyi si ndio mlisema kwamba Mo Dewji anaangamiza timu?
Hebu naomba nitake lazi. Hapo naomba nitake lazi. Sawa, naomba nitake lazi.
Au sio wewe?
Mimi sijawahi kusema hata siku moja. Sijawahi kunyanyua kauli yangu.
Si ndio nyinyi mashabiki wa Simba?
Sio mashabiki wa Simba bwana. Usinitibue bwana. Hao sio mashabiki wa Simba. Sema hao ni chawa Mangungu na watu wengine. Sio mashabiki wa Simba bwana. Naomba kabisa usinitibue. Waliosema hivyo ni kikundi kimoja cha wauni ambacho kwamba ni nani alipo, kwamba mamlaka na kibali leo hapa mimi sijui, lakini naamini kwamba walipewa fedha kidogo na ndugu yao Mangungu, na ndio maana wakanengeneka wakaamua kuitisha presi. Presi ilikuwa ni pesa kiuni. Walisha presi ni wahuni, na pia walichongea pia ilikuwa ni uhuni, na ndio maana leo hii saa 2 waliitwa Oysterbay. Kampuni ya Mo Dewji imwashtaki kwa kuifedhehesha kampuni. Sijui maana nzuri eh? Sasa usiniambie mimi sijaitwa polisi. Walioitwa polisi ndio hao, ni watu ambao hao ndio waliweza kumwataki na kuweza kumdhaiki na pia kumfedhehesha bilionea.
Unahisi walichokiongea labda kimeleta manufaa kwenye timu, ndio maana timu sasa hivi ina kiwango bora?
Hakina manufaa yote walichokiongea. Mimi nirudie kusema, kwanza ni washauri hawa vijana. Sawa? Ni washauri hawa vijana kwamba wale wote ambao walidiriki kumtukana ni mwekezaji, sawa, Ni lazima watulize akili. Kwanza wajue. Mimi nimwombe Mo Dewji hasiishie hapa. Hawa wanatakiwa hawakande ili mradi waseme. Yaani waseme kwamba ni nani aliwaagiza na kuwatuma. Maana ile ni fedheha. Si mwanzo eh? Ile ni fedheha. Hicho kibali nani kawapa cha kuweza kumdhalilisha? Kitu ambacho wasichokielewa. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Lakini hawa wanatumia akili kuambiwa peke yao. Wewe unaenda kumtukana Mo Dewji, wewe unaishi kwenye, yani wewe unaishi store. Unaenda kumtukana bilionea Mo Dewji na wakati wewe unaishi store. Chumba kimoja maana ni store, kitanda, kabati, sijui sofa, sufuria kupikia, jiko, friji, chumba kimoja, kila kitu kipo umo umo, halafu wewe mtu umetoka na nkunya huko.
Nani ambaye anakaa store?
Hao wote hao, akina Dr. Mo, akina GB 64, akina mchungaji na wengine wote ambao walishe ile pesa wakasema kwamba Mo hatumtaki, Mo aondoke. Hao wote wanaishi kwenye, wao wote wanaishi store, hawana nyumba. Wanaishi store. Kila kitu ni umo umo. Halafu aende kumfedhesha bilionea. Mimi niwaambie tu kweli. Siku zote serikali ya nchi yenyewe, sawa, inamtegemea huyo tajiri au ni bilionea ni Mo Dewji. Alafu ni takataka umetoka zako na kunya huko na kunyamba huko, umetoka zako huko Sigimbi huko, tunasema eti wewe tajiri Mo hatukutaki. Hata baiskeli hauna ya kusingiziwa.
Mo Dewji kashusha vyuma vile pale, Anicet Oura.
Sasa watu waambie kwa sasa, ndio maana nakwambiaje, wewe unamwambia kwa Mo Dewji hafai, wewe hata baiskeli ya kusingiziwa hauna. Hacha kuwatukana watu wenye fedha. Mtu mwenye fedha anuniwi, mtu mwenye fedha hatukanwi, mtu mwenye fedha anasifiwa. Ndio dunia ilivyo.
Ndio dunia?
Ndio dunia ilivyo.
Hata kama anakosea malaika.
Nakwambiaje, mtu mwenye fedha akosei, wewe ndio unakosea maskini. Mtu mwenye fedha anakosewa?
Mwenye hela
Anakoseaje sasa? Yeye ana fedha anakoseaje? Wewe maskini ambao unao wewe ndio unakosea. Kwa hiyo mwenye fedha akosei, anayekosea ni wewe maskini ambaye mmekaa mwenda kumtukana tajiri. Mimi ninawapa onyo nyinyi vijana. Hii dunia lazima kabla neno haujazungumza kaa tafakari kwanza. Akili ya kuambiwa changanya na akili yako. Na hata maandiko yalisema, kama nyinyi msomi, maandiko yalisema watu wake wanaenda kuangamia au wanaangamia kwa kukosa maarifa.
kosa maarifa.
Maarifa maana yake nini? Lakini bado walisema mfikiri kabla kutenda. Nini vipi?
Lakini walisema, waliomba msamaha na kusema kwamba waligafilika kwa sababu ya matokeo ya timu.
Sasa wale msamaha hawakuomba. Na katika kitu ambacho mimi niwashauri, kitu ambacho kwamba mpaka magoli na kampuni imeweza kuwashtaki na kuwafungulia kesi, sawa, na kuwaita Oysterbay leo ni issue moja tu, ule msamaha wao wameomba msamaha wa kijeuri.
Vipi wakati msamaha ulinyooka kabisa?
Msamaha hawezi kukaa kusema kwamba oh bwana, sisi tulisikiza upande mmoja, hatukusikiza upande wa pili, maana upande wa pili ulikuwa ni mgumu kupatikana. Sasa wewe ni nani kwenye klabu ya Simba? Takataka hivi hivi wewe. Alafu baadaye anasema kwamba oh, kwa sababu sisi kwamba ile press ile pale ilitingisha, kwamba ilitingisha Tanzania na Afrika mzima. Sasa huo ni msamaha au hizo ni kejeli?
Ndio maana wameitwa.
Na ndio maana wameitwa, kwa sababu hawajui hata mifumo kuomba msamaha. Sasa unaambiwa tu kwamba asiyofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Sasa ni muda umefika wale vijana wote ambao walimwataki na kumtukana Mo Dewji, tajiri mkubwa, wafunzwe na ulimwengu. Na mimi niwashauri, neno la mwisho niwashauri ndugu zangu, sawa, waache kufata mikumbo. Wao wana familia, wanahitaji kutengeneza maisha makubwa mbeleni.
Bana, transformation inakaribia kukamilika na walisema kwamba transformation inapokamilika yule ambaye anapigisha shoti Simba Sports Club atajulikana. Je, unahisi transformation hii ikikamilika Simba itazidi kuwa bora zaidi ya hapa ilipo au kuna vitu vitakosekana na kushindikana?
Tayari kuna kipenzi ambaye mwenye mapendo ya dhati kwa klabu ya Simba ashaingia, waziri ambaye mwenye dhamana yake, waziri wa sanaa na michezo ambaye ni Paul Makonda. Toka alivyokabidhiwa tu kijiti, sawa, alivyokabidhiwa tu kijiti tayari leo hii akasema hapana, Simba nyinyi mnazingua. Ebu ili jambo maje nahitaji mara moja limalizike.
Leo hii baada alivyotamka Simba sasa hivi unaanza kuona wanacheza mpira ambao uko smart.
Kwa hiyo maana kuna watu walikuwa wanapigisha shoti timu isicheze.
Shida ya Simba kuna viongozi pale ni waovu ambao hawajawahi kutokea duniani.
Kilichobaki pale ni Jonathan Sowah kuingia mzigoni na hajaingia. Na wengi wanasema kwamba angeingia kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Ile nafasi za Luemba zote alizopata zile tungekuwa tunaongea mambo mengine. Unahisi Jonathan Sowah kinachomponza ni nidhamu au kuna mtu anampigisha shoti? Maana yeye mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba viongozi ndio wana shida, yeye hana shida.
Yuko sahihi kwa sababu kabla ya Jonathan Sowah ambaye ni pacha wangu hajaongea, kila mwana Simba anafahamu kwamba tatizo la Simba ni uongozi. Kwa hiyo yeye ameenda kuwafumbua watu wengine ambao waliokuwa mamuma, waliokuwa mambumbumbu, au watu wengine ambao waliokuwa wanaamini kwamba sio viongozi. Sawa, hao wanafanya hivyo ni nani? Ni wenyewe? Hapana. Akaenda kutuambia jamani, wote muamini kwamba shida ya Simba ni uongozi. Na mimi nikwambie, Jonathan Sowah amecheza Singida Black Stars. Amecheza mechi ngapi?
Takriban 12 au 11.
Alikuwa na goli ngapi?
12 kama sio 13.
Mbona ilikuwa kila mechi yeye ndo alikuwa ni first 11 anaanza? Kwa nini Simba asianze first 11?
Mbona kuna mtu anampigisha shoti?
Na ndio maana amesema Simba ni shida, sio wachezaji. Shida ya Simba ni uongozi. Sasa hivi mbabe wa kazi hizi ashaingia mizigoni. Maana Paul Makonda ni mbabe wa hizi kazi. Yaani ni muuni zidi ya wahuni. Sio madhuri eh? Makonda ni Simba anaipenda kindaki toka enzi ya utoto wake. Kwa hiyo hawezi kukubali kuona Simba ikifedheka. Mateso, manyanyaso, masimango, mafinyango. Sasa basi Simba nakwambia kabisa. Sasa basi na ile jambo likikamilika tu. Ikikamilika tu insha katiba. Ikikamilisha tu mambo yote sawa. Mimi nakuhakikishia kabisa kama alivyosema Hadi Sunday Manara. Na ndio maana cha kwanza mwekezaji Mo Dewji ameweza kuwazoa wale vijana wale waende wakaelezee kwanza nani aliwaagiza. Ndio mchongo unaanzia hapo. Wale vijana wanajua ni nani ambaye anaangamiza Simba. Si mwadhuri eh? Kwa sababu ya tamaa zao ndogo ndogo za kifedha. Kwa hiyo yule wale watakayemtaja ndio huyo ndio msaliti wa klabu ya Simba. Mwisho wa siku nirudie tu kusema kwamba Simba hiko mikono salama sasa. Simba tunapaswa wana Simba wote kusimama pamoja ni kuipambania klabu ya Simba. Ila tunajua kwamba Mangungu hana muda wake umeisha na muda sio mrefu ataiacha Simba. Kama na Simba wenyewe tusimame kwa ajili ya kusupport Simba yetu basi.
Shukrani sana.
Asante sana.